Nimeanza kusikia wanasema ACT Wazalendo wanaigiza tu, ni maigizo, wanafanya maigizo. Ninadhani hawaijui historia na pengine sio wasomi wazuri, ndio maana wanaweza kusema hayo mambo. Hivi huyu Othman Masoud Othman, makamu wa kwanza wa rais, kiongozi ambaye aliweza kuacha wanasheria wake mkuu wa serikali akaondoka kwa ajili ya kutetea maslahi ya Wazanzibari, leo wewe unaweza kusema anaigiza? Leo wewe unaweza kusema ameigiza? Kiongozi huyu aliyevunja rekodi zote za uzalendo, leo unaweza kusema anaigiza? Luhaga Joyson Mpina, labda kwa sababu unakuwa hujui na pengine sio msomi mzuri, kiongozi ambaye aliwahi kuipeleka serikali yote mahakamani kwa ufisadi, yote kabisa ikashtakiwa mahakamani siku moja na kesi ikasimama tena, serikali ya chama chake wakati huo. Wewe unaweza ukasema anaigiza, labda kwa sababu hawaijui historia. Waacheni waendelee kujifariji. Wakati watakapokuja kung'amua, watatukuta tulishafika Ikulu tayari na akina Osman tunaendelea na kazi. ACT Wazalendo imelisimamisha taifa kuchagua vunja rekodi zote katika historia ya nchi yetu, na lazima wananchi waweze kuamua. Sio mtu tu anaweza akatoka tu from nowhere, kutoka mahala popote tu anasema nataka kuwa kiongozi. Lazima tuwe tumeshakukagua, tumeshajiridhisha na uzalendo wako. Sasa ACT Wazalendo, mashine zilizowekwa kila moja ilishahakikiwa uwezo wa kupindukia. Kama ni mashine ni zile za kutwanga na kukoboa. Kama ni mitambo basi ni ile mitambo kabisa ya kuunda mitambo. ACT Wazalendo ina viongozi wazuri, na mimi ndugu zangu niseme maneno mengi, nitakuja kwenye kampeni, lakini hizi damu mnazoziona hizi ndio damu za kina Maalim Seif, na ninakwenda Pemba, nitakwenda kwenye kaburi yake kwenda kuomba baraka. Hatuna mchezo na taifa letu, hatutapumzika kulipigania taifa letu mpaka maendeleo yaliyokusudiwa. Watanzania hawawezi kuwa wanyonge kwenye taifa lao. Watanzania hawawezi kugeuza manamba kukawepo na grupu la watu wachache tu ambao wananyonya fedha za nchi hii, alafu watu wote wengine wabaki kuwa manamba.